Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, hope you good sana. Na siku ya leo bana, nikukaribishe kwenye exclusive interview na moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye lebo ya WCB pale, lakini yupo kwenye gang ya Love Bite. Bana, nakuaje kubwa?
Bana fresh vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Safi kabisa, uko poa? Nakubali.
Moja kati ya sifa ambayo nimekuwa nikikutana nayo sana ni kwamba design kama ile Love Bite pale mmejichagua handsome boy, mpo wengi sana pale.
Ah? Bite gang oh. Haya, inategemea labda, unajua Mungu naye.
Kwamba sio kama mmejichagua.
Sasa unajichaguaje usipokuwa na kazi? Si vitu ndio zinakuweka pale.
Moja pia ya sifa ambayo imekuwa, yani sio sifa of course, ni kama kitu ambacho kimekuwa ni kasumba fulani hivi ya kwamba mbona hawa jamaa watu wao hawaonekani. Yani ukiangalia huku upande wa pili mtu kama Rayvanny anakuwa ni socialite sana, lakini Lavalava ni mtu fulani mkimya mkimya sana, na hata ukimwangalia Kubwa naye amekuwa hivyo hivyo.
Sasa huwezi kuonekana bila sababu, lazima uwe na tukio pia, uwe na matukio haiwezekani tu ama unaonekana tu. Yaani unapewa picha tu sasa haiwezekani. Akina Ray ni kwa unaona sasa hivi ni kwa sababu tayari wana mipango yao, wana kazi zao. Kwa hiyo lazima kumuona Robbie, kumuona Eric Mzava na wengine, kwa sababu kwa mfano kama ameenda kumpokea Bahati, lazima kuwe kuna sababu, ndio maana ni rahisi kuwaona. Sisi nategemea kama tulivyokuwa Shinyanga mara ya mwisho, nafikiri mlituona pia. So hivyo.
Okay, alafu pia kwenye swala la hivyo kwenye kazi hapo tumeona ni kama Lavalava watu wanasema mbona hapewi ile nafasi hivyo kama ambavyo tunaona Rayvanny anapokuwa na nafasi ama anapokuwa anaenda sehemu, tunaona ile nguvu kubwa ambayo anakuwa nayo, mabodyguard kibao na nini. Nyinyi kama Love Bite yani mmejiwekeaje ama hiyo hamtaki kabisa?
Sasa kikawaida hiyo ni lifestyle ya msanii na gengi yake. Nikupe mfano mzuri. Kwa mfano kama Wasafi, unajua unapokuwa una label, ni lazima, kwa mfano kama ukiwa, kwa mfano kama Wasafi au na label zingine zote. Unajua ukiwa msanii umesainiwa labels. Kwanza label yenyewe huwaga ina kitu kama identity yake kwamba label ukishafika pale, kama ulikuwa wamekuona una kipaji, unaimba au una dance, ukishafika pale sasa kuna namna ambavyo wao wanaamini kwenye marketing ukifanya unaweza ukapasua. Kwa hiyo kuna miondoko ambayo lazima uifuate gang au labels ili uweze kwenda sawa. Kwa hiyo kwa swala la kusema labda pesa na nini, sio kweli, kazi zinafanyika na nafikiri mnaona. Na seme tu swala la lingine la kutokuonekana sana, labda hapendi kuhudhuria labda baadhi ya labda matukio na nini, nafikiri ni lifestyle yake tu, na huwezi kumforce basi kama uendi basi mimi naenda. Sasa unaenda kufanya wewe msanii. Kwa hiyo ni lazima ukisema msanii wako unampa nafasi na unakuwa naye. Kwa hiyo ni lifestyle yake tu, nafikiri kwa hivyo. Na hata mzazi anapokuwa na watoto lazima ujue mwanangu ni mpole, huyu mkorofi, huyu anapenda kula, yani huyu hapendaji kula. Umeelewa vizuri? Na wote lazima uende nao sawa kuhakikisha wanakuwa kwenye mazingira yako. Aiza huyo toka mdogo alikuwa hapendagi kula ndo hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu sasa hivi afadhali. Yaani ulimkuza kwenye mazingira yake, lakini unaweza usimbadilishe kabisa, lakini ukajitahidi kwenda naye sawa. Yeah.
Kubwa na Wasafi ni muda mrefu kidogo, yani nimeona umeanza nao mbali, hata kuna picha ambayo umeposti ya kumuishi Diamond, ni picha fulani ya zamani kidogo. Ilikuwaje Kubwa mpaka kufikia akawa anaanza kufanya kazi pia mpaka ameaminika sasa hivi yupo kwenye gang ya Lavalava?
Mimi bwana ni asi nikwambieje, mimi ni fans wa WCB muda mrefu sana. Actual fans wa Diamond, lakini ukisha mention Diamond ama mention Wasafi. Mi bro niko Wasafi muda, sio muda sana. Kuna baadhi ya watu niliwakuta kina, kuna mtu amefariki juzi anaitwa Mahea Khan, maskini ya Mungu, alikuwa ni jamani moja kati ya watu ambao walikuwa waunda magrupu ya Wasafi na alikuwa na yani sio nikwambieje, katushawishi watu wengi sana. So ni muda mrefu sana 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 sana. Nimekuja Dar nafikiri 2014 kama sio 13. Ndio nimekuja Dar. Tuzo toka kipindi hiko na mshabikia Diamond. Mimi nishe kutoka Kigoma nikaja kupokea tuzo hapa ya Diamond ya alikuwa ameshiriki MTV Best Act.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2015 kama sio 16, 16 actually. 16 17, ni miaka hii miwili hapa. Nilitoka Kigoma nikaja Dar es Salaam kupokea tuzo. Kipindi hiko mama pia alikuwa ametoka toka India, Madangote alikuwa anaumwa, nafikiri alikuwa hadi ana bandage za nini hapa. Niko pale siangalii lolote, sicheki chochote, yani mimi nasubiri tuzo tu, amekuja nika na furaha sana nini nani. Nafikiri nilianza sana kujulikana ile kindaki ndaki pale. Tukapata nafasi kwenda kupiga picha kwa salamu nafikiri.
Kipindi hiko bado ilipokuwa Dizim zamani, kipindi hiko ndo iko pale Salaam. Kwa hiyo tukaenda kupiga picha pale, baada ya pale kipindi hiko ndo Isa pia na yeye alikuwa ameletwa. Yeye Isa Azam alikuwa Robi, na kuna mtu anaitwa mwanangu huyu, nimemsahau jina. Ndo ali wa Kariakoo anauza uzaga simu na nini na nini. Mau anaitwa Mau Star. Ndo alimleta mpaka airport pale, akanambia bana, huyu mwanetu Wasafi na yeye bwana anampenda sana Simba, hakika mdogo wake Kiba sio kaka yake na vitu vingine. Kama watu wanaanza kumtenga tenga, lakini kina Dalini na watu wengine basi sawa, wala ina shida. Ndio tukutanaga wote pamoja pale. Lakini sasa mimi hapo before ni Team Diamond kindaki ndaki kwenye magrupu na nini, ilikuwa tu kuzulia zile vitu vikubwa vikubwa. So tulivyokutana ndo safari ikawa hivyo ilivyokuwa hivyo. Baada ya hapo mimi tofauti sasa ya hizi fans wengine na hawa na mimi ni kwamba mimi bro huwaga ni kama unavyoniona lifestyle yangu hata ya mtandaoni. Kwa mfano ukizungumzia kubwa la Insta, unajua unawaza mtu fulani na yeye kama kina Karima Story, unawaza kina Udaku TZ, umeelewa? Sababu hilo ndo linakuwa ni jambo kubwa la Insta. Ndio ilikuwa maana yangu ya kujipa jina kubwa la Insta, maana kubwa la Insta la leo ni hili hapa. Yaani maana nitakachokiposti mimi ndo kubwa la kipindi la muda huo ambacho nilitakaga kufanya iwe kama sio tu udaku na vitu vingi, chochote nitakachokiposti kiwe ni content, sio tu iwe kumchamba mtu na vitu vingine. Japokuwa nilikuwa nataka kufocus huko kwamba mimi na chochote, yani mimi na post zile picture of the day, sio na nini, show kubwa, yani kubwa, yani la ndio postiwa kwangu ndio liwe kubwa Insta baada yote kupost. Target ilikuwa hiyo, lakini Diamond alikisha kuverified kama shabiki anayekukubali na unampambania, lazima kutengeneze kwenye maadili mazuri. Sababu kipindi hiko bro, mimi ndo fancy ambaye niliongoza kufua watu kunifollow back mpaka wa Nigeria, mpaka KC, kina KC walinifollow back. Kina walifanya ile I mean it is Coconut inaitwa siku konini, Dibanji alinifollow ujue. Walinifollow watu kibao, nakwambia Nigeria watu kibao, kina kipindi hiko kina Madangote, Danaisibu mwenyewe, watu kibao na bana na followers wadogo bro, lakini kwa the way tunavyompambania Simba kipindi hiko Kigoma, unajua Kigoma nyimbo unajua unaweza ikatoka ivuja da isisikike mikoani kana sikika. Nilikuwa na nyimbo nyingi zimevuja hapa afu mimi nazo kwa mara nyingi na post na nini na post naandika caption kali. Yani kikweli nilikuwa na uchungu sana na Nasibu.
Na ulivyokuja huku ulikuwa na mishi ambazo ulikuwa unafanya au ulikuja tu kwa ile kwa mapenzi tu ya Diamond ukawa umeamua kuja?
Kwa hiyo sasa for the first time nilikuja mimi mara ya kwanza wakati napanga kuja da 2009 kama na 10, 2009 hivi. Nilikuwa nakuja huku nafikia Mbagala kwa mamangu mdogo na mimi Mbande kwa mamangu mdogo, lengo ni swala langu la sanaa kuigiza. Unajua mimi naigiza toka 2002, unajua mdogo niko Kigoma huko. Kuna watu wakubwa huko walikuwa wananisaidia. Mimi nimefanya sana usalama barabarani Kigoma za kuanzia mwaka 2014 kurudi nyuma zote nilikuwa nafanya mimi. Mjue mdogo mimi ndo nilikuwa main nacheza huku naigiza. Na dance huku naigiza. Kuna bro anaitwa Kadri Musha alikuwa anatupaga hizo nafasi. Yupo Kigoma mpaka leo, nafikiri ni mhasibu wa CM sasa hivi. Ni brother ambaye anapambana sana kusaidia vijana pale. Ndio alikuwa ananipa hizo nafasi. Nikaona sasa hapa Kigoma haitoshi. Wacha mimi niwaache ndugu zangu kina Snopa, kina Edi, kina tunapambana nao, wacha na mimi nifanye nini? Niende mjini nikaangalie natoboa vipi. Pindiko kuna mwanetu mmoja Kigoma naye alifariki anatoka Gise, ndo alikuwa kidogo yeye na Dubai wanafanya sanaa ambayo inaonekana lakini hatupati nafasi. Sasa mimi nilikuwa niko upande mwingine nyoa kwa sehemu moja panaitwa Mwanga inaonekana kama noma. Basi nilipopanda huku Mungu akasaidia, nimekaa nimejaribu jaribu basi nikarudi. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kujaribu narudi connection hamna. Mwisho wa siku nimekuja ile MTV Act, nimekuja kwa sababu ya tuzo tu, kupokea tuzo ya Diamond. Bro nikapanda train, unajua kipindi hiko train unapanda ile mkweche mkweche siku ngapi? Siku tatu. Nimekuja nimepokea tuzo ndo kama hivyo. Kipindi hiko nika na kisimu kidogo tukawekwa kwenye group, tumewekwa kwenye group za Wasafi zile, kuna mtu anaitwa Prince Hamis ndo akanaturegister na nini, tunapambana. Kipindi hiko Harmonize hajatoka. Na yeye pia tulikuwa naye kwenye group kama sijakosea. Kipindi hiko. Harmonize mpaka anasainiwa pale bro. Sisi tunapambana Simba, akafuata Rayvanny, akafuata Lavava, akafuata Mbosso. Na unaona mimi nishe kwendaga na Harmonize Mtwara kwenye show ya kwanza ya Harmonize kufanya, aliandaa ni Shabebi muigizaji yule unamjua wewe yule. Ndio aliandaga show ya kwanza ya Harmonize. Tulienda mimi Momo kwenda kusupport, yani like kama nendeni mka pindiko hajakuwa na timu kuna madansa kuna nini, zikatolewa gari pindiko ndio iko na Wolper ile na ile makiex yake na vitu vingi. Kwa hiyo actually tumetoka mbali na tunapambana. Lakini sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa kwenye familia, nilijaribu kuona jinsi gani Diamond nampenda na naanza najuaje vitu vyake na nitamuhadisia vipi actually on public. Kwa hiyo nikawa na kwenye familia. Mimi kaka mjomba wake na Diamond ambaye ni anaitwa Mrisho Kalonji ambaye ndo kaka yake na Mama Nasibu. Ukiona kama mapacha hivi lakini sio mapacha, lakini wote wanalingana urefu na nini, ni ndugu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Pindi ambacho sisi tunakuwa pale Kigoma, Mimi kwa sababu kipindi kama unaona historia yangu ya kuachwa na mama na nini, kwa nazunguka na kaa sehemu nyingi nyingi sana, sababu nilikuwa sina sehemu maalum ya kukaa, sina wazazi, sina nini. Kwa napambana mwenyewe, nikaa nakaa sehemu nyingi. Wewe mimi nishakaa kwa mrisho kama wiki. Yeye mwenyewe alikuwa hakumbuki. Kipindi hiko nilikuwa nalala jirani, lakini nenda pale kwake tunaangalia TV, uwe msafi ndio unakaa kwenye coach, kwa unajitahidi unakuwa msafi. Mimi nilikuwa msafi sana, kaa kwenye coach naangalia zamani Kigoma huko.
Huko huko Kigoma bado.
Basi kipindi hiko mwisho wa siku nimetoka kwake na nini, na amekuja kunikumbuka juzi kati, namkumbusha bro mimi hivi na basi hiyo ikanisaidiaga, nikaa na Dangote karibu mpaka harakati za kufungua duka la Esma la vitenge, tukaenda Kigoma tukanunua mavitenge tukaleta, yeye mwenyewe alikuwa hata hajui tunafungua duka pale na nini. Yaani hivyo kipindi hiko.
Sasa na hii yote ambayo unakuwa unafanya, unazunguka huku kwa ajili ya kumsupport Diamond, ulikuwa unapata faida gani? Yaani ama kuna kitu yani kama ni mshahara, kwa sababu umeniambia mlikuwa mnaunganishwa kwenye magroup.
Sasa unakuwaje shabiki unajitolea unapewa mshahara? Hakuna ajira ya ushabiki. Hakuna mtu anayeajiriwa kwa sababu ya ushabiki. Huo ni swala la kujitolea tu.
Yaani ni kujitolea.
Sababu ukikubali kuajiriwa kuwa shabiki na masa wewe ni chawa, sio shabiki tena, na maana unakuwa ni chawa wa mwamba, sio shabiki yake tena. Sababu lakini sasa kutokana na ushabiki sasa unaweza kukusababishia ajira. Ushanielewa vizuri eh? Mimi kuna kipindi nilikuwa namsumbua Diamond kabla mambo yangu kuigiza, nilikuwa naambia bro mimi sina kazi. Nimepanga anasifu kule nalipa 50,000, sina kazi, sina chochote. Na sisi tunavyochukulika huku mtaani tunaonekana si Wasafi noma, yaani kana sisi tuko ndani ya Wasafi kumbe ni mashabiki tu. Bro tunapata tabu sana, mtoto akimwambia anaomba 20,000, wewe kumbe wakati wa Farasi na Diamond una akili wewe, Diamond akusaidii, sio umeelewa? Akanambia wala usijali, watu pambane. Pindi kwa Diamond karanga zinakuja, akanambia kuna ajira zinakuja, basi nitakuconnect. Basi kuna mambo alikujaga akatokea tokea Kiswahili Swahili hapa na pale. Lakini najua yeye alijuaga ukweli na vitu vingine. Basi na mimi nikaona sababu
Ilikuwa yani mambo ya Kiswahili vipi? Sijakuelewa hapo kwanza.
kuna mambo zilitokeaga kipindi na run account, kipindi na run account ya Diamond. Nilikuwa naitwa Kendra Michael nafikiri.
Ulipewa kurun account ya Mama Dangote
Yani sio nilipewa, nilikuwa na Iran, yani actually nilikuwa na Iran.
kama fan page.
Kipindi hiko unajua no, yani yake kabisa ya mama. Lakini kwa mara nyingi ninayo mimi na yeye anayo, lakini mara nyingi kwa hivyo kwenye simu yake. Kipindi hiko unajua hata ile ikiwa disable mama, mimi nilikuwa nakaa Kinondoni anakaa Madale, ikiwa disable tu ananipigia simu hata saa 6 usiku. Uko wapi? Account yangu mimi nazingua. Wameni haki. Chukua bajaji, unachukua bajaji unalipa 30,000. Kwenda Madale kwenda, mama mbona iko disable tu kawaida hii. Ifanye hiki na hiki na nimeshtuka kweli kipindi hiko. So kuna watu ambao tumeaswa nao katika mashabiki walikuwa sio watu wazuri, walisimama kidete kuhakikisha mimi pale mambo yangu yanafeli. Kwa mfano kuwa karibu na kuendelea, labda huenda na mimi ningekuwa na ajira na vitu vingine, ningekuwa naaminika aiza na mimi ningepata channel zangu zingine kupitia mama, na sababu mama sio mtu alomba, mama anaweza kuconnect chochote. Mama aone hatari kukwambia kwa umepanga, una basi njoo kuna TV kwa nyumbani nikupe. Kuna yani mama ni mfano anatoa sana. Niko karibu sana mama na nakaa pale, nilikuwa nashinda sana pale Tandale. Pindiko Happy, kuna shabiki mmoja anaitwa Happy Platinum, ana tattoo ya Diamond hapo. Pindiko naye alikuwa na majanga majanga, tuko na mama, naambia mama Happy ana pa kukaa, mama anambia mlete. Happy akakaa pale Tandale, huyo ni shabiki ujue. Akapewa chumba akawa anakaa na nini, kamsimamia Happy akawa safi kabisa. Lakini mpaka anakuja kujitafutia tena chumba na nini na nini, lakini alikuwa ana recover mambo. Kwa hiyo mimi nimepoteza hiko kitu, ile moyo wa kusaidiwa kwa vitu, sio hela wala kulipwa, lakini nilipoteza hiko kitu, ile first priority ya, unajua nikawa tena sina, kwa nikana hata nguvu na kuwa hauna. Basi na mimi nikaona hakuna binadamu alokamilika, lakini wale walioenda kuzungumza walizungumza kwa ukubwa sana kuhakikisha kama mimi na nikiwezekana mambo yangu ya feli, kama anatumia akaunti ya mama vibaya, anatongoza mademu huko Insta, kati mama akaunti anayo, anaona kama ikiingia message na maana si anaona na vitu vingi
Yaani kwamba wewe unatumia account ya Mama Dangote kutongozea.
vibaya, natongoza mademu. Nikaambia pia na sio natapeli hela, sio vitu gani sikumbuki. Ndiko ujue ndo namrequest mpaka Uncle Shamte ujue nimemrequest mimi kwenye akaunti ya mama, natuma salamu aleikum nyingi na mjibu. Mama hataki kumjibu salamu aleikum, namjibu mimi aleikum salamu.
Yaani kwamba kipindi hicho una run wewe account, Uncle Shamte ndio alikuwa ameanza kupitisha pitisha rupia.
Sasa hajaanza kipindi hiko.
Yeah.
Kaanza muda sana toka akaunti ya mama ya kwanza, chana Kendra kwa kuna akaunti nyingine tena. Alikuwa anamdimu ajiona kama mama akaniambia huyu ananidimugi muda mrefu sio ni nani, tunamfungua tunakuta hajapost picha nyingi sana kidogo. Mimi nikanamtizama na anambia mama wewe sikujua msikilize. Msikilize mimi nikafungua nikamjibu. Kwa ametuma salamu aleikum nyingi, Juma Karim, habari yako, umeamka salama, hazijibiwi ziko kwenye request pa unajua eh. Basi mimi nikamrequest, nikamwambia asalamu alaykum salam, wema kwema. Hivi sina vitu gani na vitu gani. Basi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka afikia hatua anaanza kuja Tandale pale. Bana kubwa anakuja Tandale, mama yupo, naambia yupo, mama hataki kumuona. Unajua mama ni mtu ambaye mama baki ukweli wazazi wao wana macho wanaona mbali sana.
Mwanzo wakati mimi namtrust Uncle Shamte, mimi kwa mfano Esma na watu wengine tunaamini kwamba mbona anaweza kaso mama, hebu msikize. Mama yeye haamini kupitia hiko. Mama alikuwa na vigezo vyake vya kuona mimi na muda mrefu sina mwenzangu. Kwa nini nikurupuke tu? Hebu muache. Kwa hiyo wale unaona amesota hata miaka miwili yule. Lakini licha kumverify mama kumverify uncle alikuwa sio anatumia vigezo gani, lakini nimeamini mpaka uncle amedumu. Watu wanajua anakuja kumpiga hela mama huyo. Huyo ana huyo hao vingasti tu anakuja kumpiga hela mama, si vitu gani. Kauli kana nimbika na Brevis, Brevis huyu crown ya rangi kama ya maroon, wanakuja natuletea kuku. Njoni mchukue hapa, tunatenda nachukua, mama hataki kumuona kabisa, mama anakimbia, mimi na Esma tunatule bana. Fanya hiki. Basi mpaka anko akanakuja siku moja moja. Basi na basi na basi na vitu kama hivyo, tunaenda Madale pale tunakaa. Bana anko anakuja Madale, mama anambia anko anakuja, anambia mwache tu aje. Nasibu atakasirika, anambia haingii ndani, akae tu hapa nje. Hebu msikize anasemaje. Mimi sijajua lengo, sababu asalamu alaykum nyingine sijui bana biashara. Tusiende tu direct kwamba labda anataka mahusiano. Basi mwisho wa siku tuko na Bishani mama yake Romi pia. Kwa hiyo mimi ni moja ambao nimeona hiyo moment na mpaka leo naona wanadumu na furahi sana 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 sana. Tumepata anko mzuri ambaye na imani anamshauri mama vizuri na mimi ndio furaha yangu. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya shabiki ambao nimeshuhudia hizo mambo kwa macho yangu na nimefurahi, lakini katika mitikasi anko ndo aliniambia bana, kwenye mitikasi usijali. Mambo yanatokeaga na mamako ashaona ameletwa hadi shahidi hapa anasema ulimtongoza na vitu vingine, Insta na screenshot na nini. Basi wakaenda akanishusha Kinondoni, Papa Faza akaniambia lakini wala usijali, ni mambo ya kawaida na tupambane tu na vitu vingine, unajua maisha yenyewe ndo haya haya. Jaribu kuongana mama yako, muombe msamaha. Kipindi hapo Nasibu kashakasirika, taarifa anayo.
Ya kwamba wewe umemtongoza Mama Dangote.
Sio nimemtongoza Mama Dangote, yani akaunti yake inatumika wanademu, yani kama anajifanya mama ananitongozea mimi.
Unatumia kutongozea wanawake.
I say hiyo moment siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Na hii si moja kati ya vitu ambavyo vimenifelisha. Nasibu alijua, Nasibu akapiga simu ananiambia naomba account password hapo. Kapa password na nini. Akanikawapa, akaenda nazo mpaka ofisini kina Kai, kina Kimkai ndo nini, wakazipitia pitia. Ndio kuna mtu anaitwa Ibra. Walisema sana, moja kati ya watu walizungumza sana pale sana vitu vingi sana ambavyo Mungu nilisema hivi, kama jamaa iwe kweli au uongo, kama wameamua kukivalia njuga jambo hili na kuhakikisha kama mimi nafasi yangu inapotea na vitu vingine, na wao Mungu atarudisha. Simsemi kwa ubaya, Ibramondi ni mwanangu, lakini maisha bana haya yana vipengele tofauti tofauti. Hakuna muda alipoteaga Ibramondi, kama unamfahamu sasa hivi anapost vitu vya msizo na nini, alikuwaga na yeye kwenye mambo ya social network pale Wasafi. Alikipindi fulani alipoteaga kwa kuna Wasafi Festival ilifanyika Jangwani ya kwanza inaitwa Wasafi Beach Party. Ndo anakuja pale anipigia simu, yuko nje anatupigia mimi na Prince bana, ana mwaka na miaka miwili amepotea. Sio alikuwa anaumwa, alikuwa timu Wasafi fans kapotea. Nikamhangaikia tukavua bracelet tukampa na yeye eti bracelet nini ile beige aingie, akaingia mpaka pale tukamwonyesha mpaka juu kule, Ibra upo ipo. Nikamwambia bana Prince tumsaidie bana mwanetu Ibra, mbona alikuwa anaumwa amekonda nini. Basi akaajiriwa. Kuajiriwa ndo namna ya Mungu anapeleka ile account sasa na wao na nini na nini, na wao kuna vitu vyao wanajua wao. Kweli kwa anatumia vibaya kweli kabisa, unajua zile na nini. Kwa jinsi nilivyopata watu wanasema ukweli unatumia vibaya account. Sasa basi Mungu sio Asuma, na yeye kaja ikamkuta jambo, tumeenda sio ni Mtwara sio ni wapi. Wanauza tiketi fake za Wasafi Festival. Na akalazwa ndani kule. Kimoyomoyo nikasema hizi moment zinatokeaga jinsi gani ambazo sasa yeye kakamatwa na yeye na ni kweli na nini, yeye alikuwa hata na ushahidi wake ananiona. Kibinadamu nilikuwa sijamwambia jambo kama liliniumizaga na sio yeye na wengine na kina Batije yote.
Na sio kama ulimchongea hivyo ukasema huyu alinizinguaga huyu.
Kwanza hata nilikuwa sijui. Nilikuwa hata sijui. Mimi nimekuta tu story pale. Wana bana wadogo wanaiba hela nyingi za 7,000, alafu anauza 7,000 tiketi fake, watu wanaingia kwa shilingi 10,000. Nilikuwa nikasema Mungu huyu. Basi na mimi ajira yangu nataga ambayo Wasafi, wa Diamond Karanga ambao ndo Simba alikuwa anataka kuniajiri mimi kipindi hiko. Akapewa emba kwenye Kibebe Challenge akando na nini na lakini sio mbaya. Hata pa kuchongea sina naenda kumchongea kwa sababu mimi nilikuwa nakaa, mimi nimekaa kama miaka kadhaa sionani na Diamond. Kama hata miaka mitatu nilikuwa sionani naye. Nakutana naye kwenye matukio na ile ni fursa, na hata nikitafuta nafasi ya kuongea naye haiwezekani.
Na ilikuwa sio kawaida, ulikuwa unakutana naye tu.
Sio kawaida. Kwanza nilikuwa na chat naye Insta kuliko si nikwambie kuliko shabiki mwingine yoyote. Na DM zake nyingi sana mwanangu ananipambania. Mpaka unaona kwenye kapuni mimi natusua kwenye series hizi unaona kama mimi naonekana. Yeye ndo naongeaga mara nyingi, yeye ndo ameniconnect, ampigia Lamata bana muweke ujamaa hapo na hapo na hapo. Kitu gani kina miss na nini na nini. Toka 2016 ujue. Tunafanya pilot ya Kapuni series mpaka ikapita mpaka imekuja kuisha 2019 sijui. Kipindi kwa mzee Majuto hata hajafariki. Mimi bado nimo na run kwa sababu ya Diamond. Lakini huyo huyo sasa Mungu sio Asmani, nikaja kugundua kumbe hajanuna. Kuna kipindi cha ilikuwa nani, ilikuwa nini ya Tanasha hii baby wanaitaga nini baby shower sio?
Baby shower.
Yes. Alinidm akaniambia mchukua kadi yako kwa Makame hapo kuna kadi yako. Na kumbe Diamond hajaninunia.
Kumbe ni zile tu busy, sijapata nafasi ya kukutana. Oh my God. Basi toka hapo nikajipa moyo. Na mpaka nafanya kazi na Vava mwenyewe ndo Vava ndo aliamua kufanya kazi na mimi na vitu vingine. Mama akaniambia mimi nakutrust kuwa assistant manager, fanya kazi nikiwa sipo na vitu vingine. Basi ndo mpaka leo. Lakini cha msingi hapa tuzungumzie tuzo sasa. Story nafikiri inatosha.
Okay, sawa. Tuachane na hizo story zote ambazo umepiga hapo, na nadhani ni mapito tu ya vile ambavyo watu maisha yao yanakuwa yanaendelea. Sasa mimi napenda kwanza tuongelee kuhusiana na tuzo, kwa sababu siku ya jana nilikuwa napita kwenye page karibu zote za watu wa Wasafi kuweza kufahamu jinsi ambavyo mmelipokea ili tukio la Diamond kushindwa kuweza kuchukua tuzo. Wewe kwa upande wako nimeona ulikuwa so emotion sana sana sana, na ulikuwa emoji za kulia, yani wewe mwenyewe kulia, nadhani kama ningekuwa karibu ningefahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Jinsi ambavyo umepokea kwanza tukio ilikuwaje?
Nafikiri kama jana ungenikuta kwenye mood nilokuwa nayo, nahisi ningeropoka vitu vingi sana, kwanza hata ningetukana. Sababu mimi pia ni binadamu. Kuna mtu kuna post nilipost nikasema tukawa unfollow watu haraka sana.
Watu wa BT.
Sababu watu wa BET account zao zote nikazitagi tu kwa Team Mondi tuka unfollow, kwa sababu kwanza tumeongezea kwa Tanzania, kwa Afrika tumeongezea followers, tumeongezea vitu vingi na nini na nini, wamekuwa wako active sana kwenye nchi za East Africa na vitu vingine. Hem, tuka unfollow. Kuna mtu akanifuata DM na comment zangu pia na DM, watu wananiambia sio vizuri, unatengeneza mazingira mabaya nini, usipanic. Nakumbuka wewe uko na msanii pia mwingine mkubwa na vitu vingine pia watahitaji labda vitu kutoka kwa na vitu vingine, kwa usifanye hivyo sababu lengo lako ni kufika mbali. Bro, niliacha sikumsikiza mtu, lakini leo mwenyewe nilivyoamka, sababu jana nimelala, sio jana nimelala, leo asubuhi saa 3 sio saa 2 ndo nalala. Mwenyewe ni baadaye jioni nimeamka nikaifuta, nikaona yes ni sawa. Mimi cha kwanza kabisa kumpongeza Diamond kwanza kabla ya kuzungumzia ilikuwaje. Cha kwanza ni kumpongeza Diamond kwanza kuwa nominated tena kwa mara nyingine tena. Hii ni zaidi ya mara tatu. Kuwa tena nominated kwenye tuzo za BET Award, alafu Best International Actor. Hebu nisikize inavyo sound, Best International Act. Kwanza category ni kubwa sana. Na wao wana vigezo vyao ambao wanajua wao, kwa sababu si kwa vigezo vyetu Diamond tumempitisha. Umeelewa, kwa vigezo vyetu, na wao naamini vigezo vyetu ndo walivyo navyo wao, ndo maana wakamweka nominees kuwa kwenye nominated kwenye I mean tuzo zao. Nafikiri kwa 2016, 2010, 2014, 16, sio na 21 kama sijakosea. 14 au ngapi kama sijakosea, mpaka akachukua Black Coffee yule nini na vitu vingine. Wamekuwa mara nyingi wanaangalia East Africa kwa sababu Diamond anawakilisha East Africa na Afrika ya Kati. Kule Nigeria anaweza akatoka watu zaidi ya watatu. Hebu jifikirie, mtu mmoja anapambania kanda, yani nchi karibia 6. Afu kule wanapambana, hao watu wanapambania Afrika actually. Akichukua huko tu amepambania Afrika, lakini kuna mtu mmoja anapambania nchi karibia 6. So ni jambo kubwa sana vitu vingine, lakini pia kama unavyoona BET Award inaangaliwa na watu wengi sana. Inaangaliwa na watu wengi sana. Na Diamond anazidi kuongeza experience na kujua watu wa nje wanataka nini na vitu vingine, lakini kama umeona kuna faida zimeanza kuonekana hapo hapo za active, nani kamfollow, nani Snoop Dogg, umeona kamfollow jana hiyo hiyo, na wengine watakuja kwa maana vitu viko active na ile inaangaliwa na watu wengi. Lakini cha pili, na majambo kama manne. Cha pili, jambo la pili ni swala la ku create kuvaa Kimasai kwa eneo lile. Kiukweli kabisa, I'm very much sure ni kwamba nafikiri alikuwa kama kivutio pale, hicho cha kwanza. Na hii kwangu mimi nilivyo define imekuwa ni somo kubwa sana. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Unakumbuka Diamond wakati anafanya hizi ngoma zake za I Want to Marry You, I Marry Me, I Want to Marry You, kafanya zile na Rick Ross, kafanya hizi Fire Fire na vitu vingine, international song na kuimba sijui na nini, katoto kako kamelainika mwana sijui na vitu gani kama vitu kama vile, wanasema anaimba matusi. Ushanielewa eh? Lakini kwamba azingatie utamaduni, itikadi na utamaduni hizi na asili yetu ya Kiafrika, si ndio? Kwamba anapotosha kizazi kipya. Huyo mwakilishi mkuu wa East Africa na Tanzania. Lakini ile ndio, na tuna mtu anaitwa Mrisho Mpoto, anaelimisha jamii na anazingatia utamaduni na kila kitu. Lakini kwa mziki anaofanya ili afike kule panapotakiwa BET, changamoto yake ni kubwa sana.
Diamond ana njia kubwa ya kupambana kufika pale BET, ambako ule mziki wake wa matusi ndio umemfanya wanamuona na performance zake mpaka amefika pale. Lakini ukitaka kujua Diamond ni genius na ana akili. Anazingatia huo utamaduni kuliko watu wanavyofikiria. Pale haendi kuperform, haimbi hata zile nyimbo. Pale yeye sasa ndo amekuwa content. Na baada ya kujijua kama mimi pale siendi kuperform hizo nyimbo, mimi ndio content. Kwa sababu mimi ndo content na sasa naenda kuwakilisha sasa taifa langu sasa kwa kupeleka utamaduni wetu kuusukuma, ambako ndo itakuwa njia rahisi ya hata Mrisho Mpoto kuja kuonekanaga huko BET, kwamba anatembeaga peku na vibe, kumbe anaimbaga nyimbo za kiasili za wapi? Za Tanzania. Si unanielewa?
Uelewa.
Jana ndo amewakilisha pale hizi ambayo tulikuwa tunataka kumfungia Simba hizo nyimbo, lakini kumbe lengo lake ni kwamba yeye ndo anatakiwa kuiwakilisha utamaduni na nini. Utamaduni sio kwa kuongea. Kuna watu wengine hata Kiswahili hawajui. Pale unavyowaona hawajui hata kama umetukana mimi, lakini umefanya video kali, nyimbo kali wa Tanzania na vitu vingine. Kwa hiyo huyo huyo ambaye tunahisi anapotosha sana na azingatii utamaduni na vitu vingine, ndo ambaye jana hakuperform, alivaa ule utamaduni wetu kwamba sisi ni natakiwa kuja kututalii na vitu vingine. Kwa hiyo yule ni ambassador mzuri sana wa utamaduni wa Afrika, sababu Masai yuko nchi zote Afrika.
Na of course niliona pia familia ya marehemu DMX walipiga naye picha, walimuomba wapige naye picha. Nadhani hiyo waliona tu wakaona da, huyu jamaa mbona ametokelezea tofauti kidogo, akatamani wapige naye picha.
Ndio maana nakwambia Diamond ni content, na maana wamemuona, wamemtalii. Huenda hata kuna mmoja pale anaweza kaa simjui, amjui. Lakini akimuona unasema hey, oh my God, huyu nani? Mbona kavaa hivi? Asili ya Kimasai, umenielewa vizuri? Huyo ni Diamond mwenye akili nyingi. Jana hajaimba tena hiyo nyimbo pale ya matusi wala hajafanya chochote. Lakini kitu kingine cha kuzungumza sasa ambacho ni main point ni kwamba pongezi pia ziende kwa wakina Burna Boy na vitu vingine. Ukiangalia Diamond anapambana na watu wakubwa. Ina maana sasa tumefikia hatua ya kwamba Diamond hatutaki tena kumshindanisha Tanzania. Umeelewa? Diamond tumpe kipaumbele cha kuwa boost wasanii wetu na wao waende wamfuate nyuma, waende wapi? Wamfuate Diamond, wamfuate Alikiba kama unavyoona. Ndo watu pekee wanaosubutu kukanyaga hizo sehemu. Tusiishie tu kupiga mdomo mwingi, tantalila nyingi, aliyakuwa we mwenyewe hujafika nafasi ambayo unaweza kuwafikisha watu wengine. Actually kibongo bongo ni sawa. Umeelewa? Kibongo bongo sawa, lakini sisi sasa hivi tuna focus mbali na lengo letu ni kuongeza kipato cha Tanzania, watu waje kulipa kodi na vitu vingine.
Kabla ya kufikia hiyo siku ambayo tuzo, amini siku ya jana, maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni kuhusiana na issue ya uzalendo na ni kwamba Diamond asapoti wengine na nini, wasanii wanatoa kazi lakini yeye asapoti. Wewe unafikiri sasa baada ya hayo yote kupita, ni muda sasa wa wasanii kukaa chini kudiscuss ama iendelee tu ili anapotokea mwingine sasa tuanze tena discussion nyingine?
Hebu rudia swali, umesema?
Yaani kwamba maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na Diamond kwamba hasapoti kazi za watu wengine na sijui hashirikiani na wengine na nini hivyo, na ndio sababu ambayo walikuwa wanasema ndio maana wanampinga baadhi ya watu. Kwa hivyo nafikiri ni muda sasa wasanii kukaa chini kuweza kutafuta umoja wao ama kutafuta tatizo ni nini tena.
Wacha nikupe fact. Unaposema Diamond asupport kazi za wengine, wewe unakuwa yani kwanza wanaozungumza wengi. Kumbuka kwanza wanachoniuzi sio hata mavijana, ni wanashaanza kuelekea kwenye ubabu alafu wanakuwa hawana akili timamu. Hicho cha kwanza. Mtu pekee namlaumu kwenye hii mambo ya kuzungumza zungumza, Mwijaku kujua namlaumu afu namjua sana. Unajua namjua yule jamaa. Simjui sana kiundani lakini namfahamu vizuri sana. Hataki kuzungumza sababu ni mtu ambaye kwanza ni muigizaji sana, yenyewe imemshinda yeye mwenyewe. Mwisho wa siku amebidi awe mzungumzaji wa kuwazungumzia watu ili maisha yake naye yaende vizuri, yale na watoto wake. Hakuna maisha ya kumzungumzia mtu, hakuna kazi ya kumzungumzia mtu. Maana yangu ni kwamba huyo Diamond unaosema support watu, kumbuka ndo alisikia Fresh Remix, yeye ndo akaomba kwa Fid Q anataka kufanya hiyo nini na iende, ikaenda. Huyo ambaye mnasema support watu ndo mtu wa kwanza kuanzisha record label hapa na kutoa wasanii wengine wachanga. Huyo ndo mtu ambaye amemsupport Dully Sykes. Umeona, ambaye ni legend, anafanya naye ngoma na vitu vingine, magoma yanaenda, wanarudi wanapata mafanikio yao. Tumeelewa vizuri. Lakini kitu kingine, kuna majambo ya kusapotiana, Diamond lazima ajitoe. Sasa umetoa nyimbo yako, umeenda kutambulisha pale Wasafi, umetoka si umeenda wapi? Basi Diamond anisupportiki mimi hapo stiki cover yangu. Unataka tena support hiyo kweli? Support ni kwamba umepambana, umefika sehemu. Bro, kuna nyimbo za watu zinalia pale MTV, zile chatting za East Africa, ujue yasiri ni mengi. Diamond anasupport wasanii wengi hapa ambao hawajui. Wanaongea kila siku, wanafanya interviews, wanaongea. Nafikiri Ananyange juzi kaongea kuhusu mahusiano yake Davido na Diamond, msaada ulikuwa kiasi gani. Watu wasijaribu kuropoka. Diamond alivyo ni kwamba anapoona umepambana unafika sehemu pale lazima awe kidete. Sidhani kama Fid Q atakuwa nominees Channel O eti Diamond ashindwe kusimama kidete, au atakuwa nominees MTV ashindwe kusimama kidete. Sasa una nominees eti tuzo za Insta. Sasa una kidete gani jamani?
Hivi kweli kweli unaona umetoa nyimbo bana, kafanya bana, mimi nataka collaboration na Two Face bana, tunafanyaje? Bana Diamond nisaidie. Mwisho wa siku hiyo haina kutangaza. Kwa hiyo huyu ambaye amefika pale BTC ni rahisi kuona wanamsupport yetu kwa sababu yeye ndo anayeonekana pale. Wangapi wamefika wakashindwa kusapotiwa? Umeelewa vizuri? Waache hizo mambo. Alafu watu waache uoga. Si umeelewa vizuri? Watu waache uoga. Diamond ni one of the best. Ninavyokuambia mimi ni kwamba wanasaidiwa watu wengi sana. Diamond anapenda kusaidia watu wa hali ya chini kuliko hali ya juu. Si umeelewa? Sababu hali ya juu anajua anazungumza nao kauli moja tu na vitu vingine. Ushanielewa vizuri? Hiyo ndio nilikuwa nakwambia.
Juzi kati hapa Diamond aliongea kuhusiana na watu kuchonganisha wasanii na nini na nini, lakini alafu Harmonize ni kama akalijibu hivi kwamba hao wachonganishi sisi ndo tunawataka waje YouTube sio na nini. Yani ikawa ni kama wewe mtu ambaye anaelewa tu, mtu mzima anaelewa kwamba hii ni kitu kama ilikuwa imejibiwa, Harmonize alikuwa amejibu. Wewe kwa upande wako uliichukuliaje hii?
Hakuna cha kuchukulia, hakuna Harmonize bila Diamond. Kwa njia yoyote ile, iwe nzuri iwe mbaya. Na sio Harmonize tu. Hakuna watu kibao bila Diamond haswa kwenye industry. Sio Mungu. Nataka nikupe fact moja. Ukitaka kujua Diamond ana karama ya sanaa, angekuja kwenye dini. Siku watu wanajiita manabii hapa, angekuja kwenye dini Diamond, kama angetokea kwenye upande wa dini, sasa ungesema ni nabii. Lakini kwa sababu ni kwenye mziki, actually tunaona ni kitu ambacho sicho. Wewe umemjua Harmonize kwa sababu ya Diamond. Una wewe unacho vile mpaka hata kama amejitenga akiacha kuzungumzia. Ndio mtu pekee anaweza akasubutu sasa hivi kummention Diamond. Umeelewa? Na kwa sababu anajua kabisa kwamba this is bro, na anajua lile ni jalala bro, Diamond ni jalala. Ukipita unamweza kumtemea hata mate. Kimwaza fa chochote. Lakini usije ukaongea vitu ambavyo unajua hivi vinaingia kabisa moja kwa moja. Ndio maana Ommy Dimpoz mwenyewe alikuwa na akili mwenyewe amejirudia akasema da, kwa jambo la mama nilikosea sana. Naombeni mnisamee. Unaelewa? Ambao huyo Mwijaku aishie kusema yeye mtoto wa Zari ni wake, mtoto wa Amini wa Tanasha ni wake. Alienda sana, alienda sana, alienda akashindwa kujirudia sababu hana akili. Angalia wenye akili wamejirudi, wamefanya interviews. Yeye akashindwa kujirudi alivyokuwa hana akili mbovu, anazungumza vitu ambavyo havina akili. Si umeelewa? Yaani ana force content, hawezi kuwa content, muda wake umeisha. Kafanya nini moja tu si za familia ndio nini pekee ambayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo anakuwa kama ame lose. Umeelewa vizuri eh? Anaanza kuzungumza, alikamatwa yule.
Sababu gani?
Sikusema mtoto wa Tanasha ni wa kwake. Unaona inaingia akilini. Hiyo sasa ni too much. Huo sio mziki tena. Wala sio utani kwa Diamond. Wewe unazungumza vitu ambavyo vinakuwa ni zaidi ya uchochezi. Wewe unataka Diamond afanyeje kwa Tanasha au Tanasha afanyeje kwa nani? Kwa Diamond. Wewe unaingilia maisha yake hayakuhusu, yule ni mtu na mwanamke wake. Wewe una force pale, yani shida yako. Hata kama ndo unapata ugali. Hizo ni endorsement zenyewe anazozitaka hazipati. Basi hata yeye balozi wa nini anashindwa hata na Baba Levo hapati. Mwisho wa siku hata ameleta eti sijui yeye na H baba mwenzie. Oh sijui huyu si kwa nini tu ya Dr. Fadhili, Dr. Fadhili Fazageti mimi namjua. Yule jamaa alofana H baba ni mwanangu, nikuonyesha message zake ni mwanangu. Na huyo H baba ndo aliunganisha naye 2016. Kipindi ambacho H baba anituma nikamwombe msamaha kwa Diamond. Kipindi hiko.
Kwamba H Baba alikuwa anakutuma uende ukamwombee msamaha kwa Diamond.
Sasa kuna kitu kisichojulikana. Ameshanituma nikamwombe msamaha. Isa ndo alikataa bana, tusimsamee huyo mpumbavu sana, muacheni hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku akaandika mema sema walio wengi alizungumza juzi Juma Lokole, walio wengi wanamkataa Diamond, wanatamani kuwa naye. Baada ya kuona haiwezekani ndo wanabidi wamkatae waje moja kwa moja kuzungumza hivyo vitu. Kwa hiyo
Sawa, tueleke hili sawa. Unafikiri utaratibu gani ungekuwepo Diamond angeweza kushinda tuzo ya BET?
kwa haraka haraka ni kwamba kwanza huyo Burna Boy, Wizkid na Diamond walikuwa kwenye mtihani mkubwa sana kwenye swala la BET Awards. Mimi nikwambie nilikuwa najipa moto, lakini nilikuwa najua kabisa labda kama wakifuata haki. Na mbaya zaidi kuna clip inatembea Diamond anasema mimi kwenye swala tuzo nikisema tu wauni tu vote nachukua tuzo. Unajua kwa nini? Zile ni tuzo za kupiga kura. Diamond ana nguvu ya watu. Umeelewa vizuri? Hizi tuzo wanachagua watu wao wao wakafanya nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa 70% Burna Boy ana mahusiano mazuri sana na P Diddy. Na ndo executive producer wake. Na yule P Diddy ana mahusiano mazuri na BET Award. Wewe ulikuwa unategemea nini? Kwa sababu ile ni biashara yake tayari. Burna Boy ni biashara yake. Kama ni kwa mfano alivyokuwa mahusiano mazuri ya Swizz Beatz na Diamond, kama Swizz Beatz naye ingekuwa ni purukushani. Umeelewa vizuri? Ambao ulisikia kuna producer mkubwa Marekani na nini. Tusubiri sasa, tumemaliza hili jambo. Tumemaliza hili jambo. Jambo limepita. Tusubiri albamu. Na najua mtashangaa sana media sababu ule jamani content by the way. Mtashangaa shangaa sana. Tushashusha magari, tunasubiri Rolls Royce nayo ishuke.
Inashuka lini?
Zinaundwa misafara. Sijui lini, mimi sio msemaji mkuu, lakini kwa upande wangu kama shabiki nashuka soon babangu.
Lakini sasa tatizo watu wanasema mbona mnanunua kwa watu, na hata ile ya mwisho wanasema kama imepandishwa tu container lakini ilikuwa hapa hapa.
Pandishwa container tumeiweka clip babangu ya 0 kilomita, imepandishwa container babangu. Watu wana sio hizo tu. Sio hizo. Kuna watu wanazungumza wanasema Diamond ana nyumba 100, si 150, 200.
Mimi nikikwambia Diamond nyumba alizonazo, hiyo ni daa tunazungumzia. Diamond ana nyumba isopungua kama hapa tulipo Mwananyamala Bongo Movie hapa. Diamond ana nyumba isopungua kama 30. Hapa tulipo hapa na.
Acha masiara.
Alafu ninavyokuambia sasa uko Kigoma boy. Sijui mikoani wapi Diamond amenunua. Diamond unajua ana kiwanda cha gypsum. Diamond ndo anaongoza kujenga misikiti mikoani. Diamond Kigoma ana mashamba. Si umeelewa vizuri? Diamond ana bro, hiyo nakupa wewe exclusive ujue.
Okay.
Diamond ana nyumba, kuna nyumba iko Sinza pale aliposti ya gorofa ile. Ile mimi naijua vizuri sana mno. So hizo tu wasanii wake wote walioanza sana wake na Harmonize walikuwa wanakaa kwa Diamond wanalipa kodi. Si umeelewa vizuri? Kwa swala la nyumba nakwambia mjengo ambao Diamond atakuja kuonesha wa kwake ambao ndo plan zake. Bro, ni balaa. Diamond alikwenda kununua, kuna vitu alikwenda kununua juzi kati hapo. Nafikiri ingewashangaza sana watu.
Ameachana navyo.
Kuna mtu mmoja hivi ambaye ana mahusiano mazuri sana, alikuwa ana shule, alikuwa anauza shule. Ina asema naongea kisomo ongeza, lakini alikuwa na shule, anauza shule. Diamond akataka kununua ile shule. Afu kwa ajili ya sio asomeshe, sio msaada, sio na vitu gani. Kuna mwanangu ananiambia, "Ah, Diamond tumeona anakuja huku watu wanataka kununua shule. Jamaa anauza bilioni 5, Simba anatoa bilioni 3, sio na vitu gani na vitu vingine." Sio umeelewa vizuri? Brother, yule jamani mkubwa sana ambao so wa kumweka tena kwenye level hizi. Ni kwamba tu kina Mwijaku wajaribu kumtumia Diamond kuwa content, lakini wamtumie kwa hata kama ni kwa mabaya wasi overtake, afu wasizungumze kitu ambacho hawakijui. Mwijaku ameniuzi sana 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 sana. Na mimi nakuahidi leo hapa Rick Media nitapambana na Mwijaku tu. Na yote ambaye nitakuwa namjua atamuongelea vibaya Diamond. Kiukweli mimi sitaki wanafiki wanafiki. Nataka mtu awe upande mmoja tu. Unaelewa vizuri? Ambaye kwamba wewe umeamua kuwa upinzani kuwa upinzani. Sio kama Dr. Kumbuka mara akadai anafia Diamond, yule lazima sio maana anajua mambo ya ugali.
Yuko vuguvugu.
Mwijaku yuko upande wa upinzani wa Diamond, sio upande wa mtu, upinzani wa Diamond. Kwa hali, kwa hamo na kwa watu wengine. Yoyote ambaye anajua yani yeye anaweza kaa upande. Hata mimi nikijitokeza nikamtuka Diamond yule anakuwa upande wangu. Umeelewa? Lakini ajue kabisa kwamba maisha tunatafuta na vitu vingine. Asijidai kwamba anasema mimi ni Kazura mimba. Mimi Kazura mimba napajua. Mimi nikiwa natoka hapa kwa treni, kwa mfano nikienda Kigoma, napita kwao Kazura mimba. Mimi na baba yangu mlezi anaitwa Mzee Mwembo, yuko mbele ya Kazura mimba anaitwa Kidea. Huyo ni mchawi kuliko unavyofikiria brother. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mwijaku unamjua Kazura mimba yake, nitaanza kumfukunywa, nitatuma kule waandishi wa habari, nitatoa content kule, nitaenda na waandishi wa habari kule, nitaenda mpaka kwao. Mimi nishakubali naishi maisha mabaya na vitu vingi. Sasa wakubali wakumbuke wanakotoka kule, watu wanahitaji msaada. Hiki anachokifanya huku kinakuwa hakina maana kwake. Umeelewa vizuri? Ndio hao akina Mange na kina Mange mara kwa Simba, mara kwa Ali. Nao pia waache kina dada yetu kina Mange. Umeelewa vizuri? Wanakuwa wanafeli kwa vitu wanavyofanya. Mange juzi Isa muona amezungumza kwamba kuna issue alitokea baba yake sio vitu vingine na vitu gani.
Babake nani?
Baba yake Mange. Hujaona Isa ameongea hiyo? Tena Isa alishindwa kuiongelea ni kwamba kuna sehemu hapa anaitwa Kibo. Kibo Peak kama sijakosea, yes. Pale ndo baba yake nilikuwa historia tunavyosikia, ambaye baba yake ambao anavyosema yeye anavyodai sababisho ilikuwa ni baba yake na Lemutus ndio alisababisha hivyo vitu na vitu vingine vitu vingine. Kwa hiyo mtu kama Mange unapojua background yako inakuwa wewe umeishi kwenye mazingira ambayo unatakiwa nini na mimi kwa mfano kwa shabiki wa Mange kipindi kile anaanza mambo ya siasa nikasema safi. Alianza tu kuzungumzia maneno ya watu binafsi, kumzungumzia kina Wastara, si kumzungumzia Diamond na kila mtu, mara iko huku mara iko huku, kumbe anatafuta followers, kumbe ana akili vizuri. Namshauri dadangu, mimi namkubali sana, akirudi kwenye siasa na akasimama real, asiwe kama bwana Kigogo, asimame real, azungumze vitu vya maana. Hiyo itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio jambo la msingi.
Na bwana, asante sana kwa wewe mtazamaji wa Rick Media, nadhani utakuwa umefahamu mengi sana kutoka kwa kubwa la Insta. Moja kati ya watu ambao sasa hivi ni muhimu ni assistant manager wa Love Bite, I mean Kung Fu Master Ninja.
Ricardo Momo. Sasa
Ukiachana na Ricardo Momo anafuata yeye pale, si ndio?
yeye ndo ameni bless. Momo.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.